Tuendelee. Why does the church exist? Kwa nini kanisa liendelee? Tunajua watu wengi ambao hawaendi kanisa, na Wednesday I talked about that. The church exists because of many things. Watu wengi hawaendi kanisa, hata saa hii kwa barabara, wako kwa nyumba, wengine wako kwa soko, wengine wako kwa maduka, wengine wako kwa mabarabara, wengine wamepumzika. Many people are not going to church, not only in Kenya, even the whole world. Kwa nini? Kwa sababu nilisema they have their reasons why they don't go to church. Hallelujah. Kuna sababu nyingi watu hawaendi kanisa. Sababu moja ni kusema ya kwamba I'm very busy today. I'm sick, I'm tired, I have some engagement, I have some visitors. Na nikasema it has always been true that people make time for what they value. Amen. People make time of what they value. If you value sleep, if you value visitors, if you value your business, if you value your friends or your food or your relative, that is what you give priority to. And those are the reasons why many people are not going to church. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu hawawezi enda, lakini they have given priority of other things which are not supposed to be there. They are saying I'm busy. Bwana asifiwe. Hata leo ukiuliza watu kwa nini hawakuji church, wanakuambia nilikuwa na wageni, nilikuwa nimesafiri. Na kuna mambo mazito hapa tutaona ambao tuliguzia Wednesday kwa wale walikuwa. Na nikasema ya kwamba if the priority to go to church is number one, other priorities zitakuja baadaye. Amen. Kuna mambo mengine utaweka kipao mbele ambao unatilia maanani sana. Watu wanasema I'm very busy, I don't have time for this. Nimesema ya kwamba leo kwanza nifanye hii. Ni kama tu vile unaweza amka asubuhi, kuna mambo mbele yako, kuna kuoga, kuna breakfast na mambo hayo yote yako mbele. What do you give priority first? Is it kuoga ukunywe breakfast ama kukunywa breakfast uoge? It all depend with you. In the morning before you wake up, what do you do first? Is it to pray or read the Bible, or read the Bible then you pray, or you do your devotion before you do other things? Now, priority katika maisha ya Mkristo ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Amen. Priority. What do you prioritize? What are you very busy for? What do you wake up every morning for the first time to do? Now, the reason why many people are not going to church, because the church, tulisema, is the body of Christ, is a gathering of the saints. Na mahali ambapo hakuna watu, hata kuwe na jengo, sio kanisa. Statistics inasema in America makanisa makubwa yamefungwa kwa sababu hakuna watu wanaenda huko ndani. Amen. Pugieni mkono kwa jina la Yesu. Many big churches are closed. They are converted to be dancing halls, zimekuwa cinema halls, zimekuwa plazas ambazo zinafanya mambo ya ulevi na mambo mengine. Na ni kwa nini hii kanisa zimefungwa? Kwa sababu kumekosa watu ambao ni waumini wa kuattend hizo churches. Praise the name of the Lord. Because the church is not a building. Now, Jesus Christ himself alikuwa anaongea kuhusu kanisa, build the church. Na hiyo ndio nitakuwa nikiongea in the second service. I'll build my church. Now, kama Kristo sio Mwokozi na Bwana katika maisha yetu, basi kuna mambo itabadilika. Amen. If Christ is not the Lord, kwa sababu wakati tunasema Yesu ni Bwana, basi anafaa kutawala. Kazi ya Bwana ni kutawala. Semeni amen. Na kama Bwana ndio anatawala maisha yako, atakuambia vile unafaa kufanya. Na tulisema ya kwamba Kristo ndio kichwa kulingana na neno lile ambalo linatuongoza in the book of Colossians 1:18 and 17 and 18 pale. Tukasema ya kwamba Christ is the head of the church who was raised to be firstborn among many. Yesu ndio kichwa cha kanisa. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu Yesu ndio kichwa, sisi ndio mwili. Na mwili una sehemu nyingi katika mwili huu. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Mwili uko na sehemu. Sasa kama kichwa ndio Yesu, kichwa kimebeba akili, kichwa kimebeba macho, kichwa kimebeba masikio na viungo vingine ziko huku. Sasa kama kichwa kitaongoza mwili na mwili ukatae, basi kichwa hakitaenda. Do you get what I say? Kichwa kikienda hivi mwili ukatae, basi kichwa hakitakuongoza. And on Wednesday we had a question ambayo tulikuwa tunauliza kwa wale walikuwa. And that's why mimi na encourage watu tafadhali kukuja hata ushirika wa katikati is very very good. Tutaangalia the purpose why the church exists. Na nikasema shida kubwa tulio nayo kanisani siku ya leo si kwa sababu watu hawajajua neno, watu wamejua neno lakini wa ignore. Amen. They just ignore. Kwa sababu if Christ is the Lord over your life, then you shall do what the head says. Kama Kristo ndio kichwa, utafanya vile kichwa kinasema. Utaenda kule kichwa kinasema. Kichwa kikisema ni asubuhi kwenda mapema kanisani, basi mwili unatii. Amen. Hivyo ni kumaanisha kama kichwa kitasema ni wakati wa ushirika, hata mwili ukatae, kwa sababu kichwa ndio Bwana, utatii. If Jesus is not truly our Lord of our lives, he is not given the final word on our choices. Kama Kristo si Bwana katika maisha yetu, hatapatiwa neno nzuri ya kumuongoza kwenye maisha yetu, hata katika mali yetu, hata katika maisha yetu. Now, asubuhi ya leo, our question is, then who is your head? Who is the Lord of your life? Kwa sababu kama Bwana ndio mwokozi wako, kama Yesu ndio kichwa, kuna mambo utaacha kufanya ambao unafanya leo. Hallelujah. If Jesus truly is your Lord, there are things you shall give priority ambao ni ya Yesu. Kwa sababu he is the church. No, no, we are the church. He is the head. Na yeye ndio anaongoza kanisa. Likikataa kuongozwa na kichwa, halitaonekana mahali Yesu analitaka. And I said the other day, nikasema, the church is being transformed every day to imitate Christ. Kanisa limetengenezwa na liko limuige Kristo ambaye ni kichwa. Amen. Ambao ni kiongozi wa kanisa, ambao ni Bwana wa kanisa. Kama atatuongoza na awe Bwana, basi kuna priority tutakuwa nazo katika maisha yetu ambayo ina muongozo wa vile Yesu anataka. Kuna vitu hatutang'ang'ana nazo kama Kristo ndio Bwana. Amen. Tunapoongea kuhusu Bwana, tunaweza ongea kuhusu Bwana kama mzee wa boma. Bwana akisema hii kiatu sitaki ikue hapa, hii meza, hii sahani, hizi nguo, akirudia mara mbili tatu na bado azipate, hiyo nyumba kunakuwa na shida. Hiyo ni kwa wale wameolewa. Is it true? Is it true? Kwa sababu aliyeolewa anajua sheria za bwana yake. Praise the name of the Lord. Anajua mzee anakulaga saa 3. Anajua mzee anafaa nguo zake ziwe safi. Anajua masaa ya mzee ya kulala. Anajua vile mzee anapendaga kukula na zile chakula anapendaga. Si mashakula, anapenda chakula. Can I get a better amen? Na kuna chakula unaweza wekelea mbele ya mzee, hata ukiangalia hivi ujue hata kula. Kwa wale wameolewa. Sema amen. Hebu nipungieni mkono. Naongea kuhusu Bwana.
Ili tuelewe the role of the Lord. Now, naleta hii title ili uweze kuelewa vizuri kwa wale wameolewa. Kuna chakula unaweza hata muwekelea. Kuna mwingine aliwekelewa, akawekelewa chai, lakini kikombe hii hando yake ikaangalia pande ile. Kuna mzee hawezi kunywa hiyo chai. Amen. Hebu nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna njia za kutreat mzee. Can I hear amen? Kuna wene unaweza pika chakula nzuri, lakini vile unairusha mzee aseme hii sikuli. Is it true? Naongelesha wamama kwa sababu kuna wamama wameolewa hapa. Na mimi pia ni mzee. Praise the name of the Lord. Kuna venye unaweza wekewa chakula uziangalie hivi, haujapewa na shukurani, ni kama ni kurushiwa. Kikombe umewekewa huko, ingine imewekwa nusu, ingine ni chafu. Mambo mengi ambayo inaweza zuia mzee afurahie hizo chakula, kwa sababu kazi ya mke ni kujua tabia za mzee na kile anapendaga. Nao kanisa ni mke wa Kristo. Nimesema kanisa ni mke wa Kristo. Kanisa ikiwa mke, wanastahili kujua tabia za mzee, kwa sababu kuna vile unaweza behave mkosane na mzee. Am I communicating? Nataka kuongea mambo mazito in these 2 weeks ili tuweze kuelewa who we are as a church. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa ni mke wa Kristo. Na kama kanisa ni mke, the Lord himself expect the church to behave right. Amen. Yesu anatarajia kanisa ambao ni mke wake akuwe msafi, akuwe na adabu, akuwe mtu mzuri. Na hiyo ndio nitakuwa nikimalizia nayo mwezi ujao, Bwana akitusaidia. Kwa sababu the church is the bride of Christ. How is the bride behaving to us, the husband? Kwa sababu Christ is the husband. He is a bridegroom. He is coming for the church. Kama vile mke anaweza misbehave kwa mzee, amkatae na aseme wewe ni mchafu, chakula chako sitaki, sitalala na wewe na sitakaa na wewe mpaka ubadilike. Hata Yesu pia ako hivyo, hata kama yeye si mwanadamu. Can I hear amen? Now, is Jesus the priority in your life? Kama Yesu ndio priority na ndio Lord katika maisha yako, kuna mambo utaacha kufanya. Kuna mambo utabadilisha. Praise the name of the Lord. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu watu wengi hawaendi kanisa hata wewe uwajoin. Na hiyo tutaona. Kwa sababu people give priority of what they value. What is that that you value most? Can I hear amen? Kuna watu wana value kulala, kuna watu wana value kupumzika. Leo ni holiday na ni long holiday kutoka jana na ni sawa. Kuna watu wanasema hata hakuna psyche ya kwenda church leo, nasikia tu ugonjwa hivyo, ile ya kusikia hivyo tu. What is that? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingi ambazo zimesababisha watu wengi kutoenda kanisa ni kwa sababu hawajui maana ya kanisa ni nini. Amen. Na hizo sababu zote nikasema Wednesday, will you give it to the Lord? Mkikutana na leo pale kwa barabara, akuulize Stella, kwa nini leo haukwenda church? Utamwambia nilikuwa na wageni, nilikuwa na homa, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na mashemeji, wazazi wangu walikuwa wameniita. Is it a genuine reason to give to the Lord ukikutana naye kwa barabara? Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. The reason that you give of not coming to church, I was feeling lazy today. I had no fear. Tutaona hiyo mambo yote kwa sababu those are the reasons ambao watu wanapeana. Now if the Lord is your Lord, kama Bwana ndio Bwana yako, utamtii without condition. Amen. Kwa sababu hata mke akiwa mgonjwa lazima tukule. Semeni amen. Wamama wale wameolewa, hata kama wewe ni mgonjwa, utahakikisha lazima mzee afanye nini? Akule. Kwa sababu hawezi toka kazi akuje apike Na amechoka kwa sababu wewe ni mgonjwa. Kuna wakati unajikokota, unapika chakula hata kama si mzuri sana, anaona umejaribu hata kama wewe ni mgonjwa. Is it true wa mama? Kwa sababu kuna priority na kuna mambo ya mama na jukumu la mama katika boma. Na mama ambaye hana majukumu basi atapoteza boma, mzee atakasirika. Haleluya! Kuna mambo itaharibika kwa hiyo boma mama asipoangalia. Praise the Lord. Kuna wakati mzee ananyamaza kwa nyumba, ananyamaza asiongee. Ni vizuri mama ajue kwa nini mzee haongei. Hivyo ndivyo ilivyo. Kanisa likinyamaziwa na Yesu ambao ni kiongozi wetu, tunafaa kujua ni kwa nini Yesu ametunyamazia kama Bwana wetu. Ni sisi tumekosa ama ni Yesu ametunyamazia? Katika kitabu cha Waibrania 10:22 na 23, 23 mpaka 25. Watu wa media give us Hebrews 10:23 to 25. Hiyo itatuongoza leo. Why does the church exist? Nitaongea kama pointi 10, hizo dakika zimebaki, kama tutapata nafasi ama zile Bwana atanisaidia. Because we need to understand the true church. Remember, the true church is not the building, it's not about the largest church, it's not about 10,000 seater, it's not about 500 seater. No, it's about the people who are called by Christ to follow him. Let us draw near to God with a sincere heart and with the full assurance that faith brings. No, 23. Nataka tuanze 23. 23 to 25. Let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. 24. And let us consider how we may spur one another onto our love and good deeds. 25. Not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. Bwana alibariki neno lake. Hilo neno liliandikwa na Mungu, na Biblia inaongea kuhusu the fellowship of believers. Let us hold unswervingly. Wacha tushikilie tumaini kwa nguvu, kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Amen. Na wacha tuendelee kutiana nguvu mmoja na umoja kwa matendo mazuri, na tusiangalie tusikose kukutana mara nyingi kwa pamoja kama ilivyokuwa tabia ya watu wengi, lakini kutiana nguvu mmoja na mmoja tukiona siku zinakaribia. Can I hear amen? Now, one of the things we need to understand here ni ya kwamba kuna watu ambao waliandikiwa na mwandishi huu walikuwa na tabia ya kutokutana na mara nyingi, walikuwa na tabia ya kutojielewa, hawakuwa wameelewa kanisa ni nini, walikuwa wanafikiria kanisa ni jengo, si wao. Wakawa na tabia ya kutokutana mara nyingi. Praise the name of the Lord. Wakaandikiwa ili Mungu akutane na watu wake, lazima waende mahali Mungu anataka, kwa sababu Yesu alisema pahali palipo wawili ama watatu niko hapo. Amen. Now the priority is I am going to church because Jesus is my Lord. That is reason number one. Naenda kanisa kwa sababu Kristo ni mwokozi wangu. Yeye ndio kiongozi wa maisha yangu. Sasa let us not give up in meeting together. Kuna watu wame give up meeting together kwa sababu ya sababu zao wenyewe ambazo nimesema pale juu. I am busy, I'm sick, I'm engaged, I'm working and many other things. I'm going home. Now nikauliza, is that a genuine reason that you can stand before the Lord to give him? Amen. Kwa sababu mwandishi anasema verse 25, not giving up meeting together, because many people give up meeting together. And meeting together is not a request, it is a condition. It is a command from the Lord.
Hallelujah. Can I hear amen? Meeting together is not a request. Mungu hatuambii tu, I'm requesting you go to church. No. God is not requesting you. He is commanding you. Nimesema he is not requesting us. He is commanding. I say he is not requesting but commanding. Can I get amen? Not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another, all the more as you see the day approaching. Mnapoona siku zinakaribia, msikose kukutana mara nyingi kama ambavyo imekuwa tabia ya wengi, hata wale hawako kanisa leo. Na ni vibaya sana kutoenda kanisa kwa sababu ya any other reason ambao unaweza epuka. Tunaweza sema labda you are very seriously sick, lakini si kutravel, kwa sababu kutravel siku ya Sunday ni siku ya Mungu. Nimesema kutravel, siku ya kutravel ni siku ya Mungu. Nipungieni mkono. Amen. Hata kama una travel Sunday, jua Sunday ni siku ya nani? Semeni siku ya Sunday ni siku ya Mungu. Haleluya. Tupe Yesu sadaka ya makofi. Siku ya Sunday ni siku ya Mungu. Na ambaye alisema the commandment of Sabbath inaitwa covenant of Sabbath, ambaye alipea Musa. Juzi on Wednesday nilisema nimekuwa nikifanya Bible study devotion in the morning kwa kitabu ya Numbers. Na nikakuja across, niko karibu Numbers 20 today. Na juzi nilikuwa nasoma I think Numbers is it 15 somewhere? Somewhere 18, 15. Nikasema on Wednesday, na hata mimi ilinistua. Kuna mtu alijipata akienda kulima shamba wakati Israeli walikuwa siku yao ya Sabato. And I came across this chapter and this verse. Na wakaenda wakauliza Musa, what do we do with this man ambaye tumepata akilima shamba na ni siku ya Sabato? Bwana asifiwe. Musa naye akasema, wacha niulize Mungu kwa sababu tujaiona kitu kama hii, niende niulize Mungu, what do we need to do with this man? Biblia inasema Mungu akamnenea Musa, akamwambia huyo mtu anafaa kutolewa nje, achapwe na mawe na watu wakufe. Kwa sababu ya nini? Amekosa kutii Sabato. Jina la Bwana libarikiwe. Even today we have still the God of the Sabbath. Na nikasema unaweza kosa kukuuawa physically, lakini kuna mambo yako inakufa pole pole bila kujua, kwa sababu ya kutokuja katika siku ya ibada. Si useme amen. Semeni amen. Kuna mambo mengi inaweza kufa. Familia yako inaweza kufa kidogo, biashara yako, maisha yako, uhusiano wako na Mungu. Because the God who commanded, there is a covenant of Sabbath. Na hiyo iliwekwa na Mungu, na kama ni covenant hawezi ivunja. Sasa watu wale wako na tabia ya kutokutana mara mingi wananenewa. Wajue wao ni kanisa. Iwe ni siku ya ibada katikati ya wiki, iwe ni siku ya ushirika, kama ni kitu imekubaliwanwa hapa, hata mbinguni imetiwa muhuri ya kwamba hiyo ni siku ya kukutana. Bwana asifiwe. Siku ya kukutana kanisani ni siku ya kuachana na vitu vingine vyote. Mungu amespea watu siku 6 wafanye kazi. Siku ya 7 ni siku takatifu. Amen. Katikati ya wiki kuna siku ya Wednesday ambayo tumeitenga kama kuja ushirika. Haleluya. Kuna siku ya Tuesday ambayo ni ya ushirika wa nyumbani. Kuna siku ya Thursday ni ya ushirika wa nyumbani. Kuna siku ya Saturday kama vile mmeitenga. Hiyo ambayo mlikubaliana hata mbinguni ilikubaliwa na ikatengwa kama siku takatifu ya kukutana. Haleluya. Nikasema, why does the church exist? The church exists to glorify God. Narudia tu kwa sababu nilikuwa nimepitia hii, tukimbie kidogo. Glorify God. Kanisa limeitwa kumtukuza Mungu.
Na ni vizuri kujiuliza every day, every time, popote ulipo, kama unatukuza Mungu. Wakati watu wanakuja kanisani, wanakuja kushuhudia matendo ya Mungu. Vile Mungu ametembea na sisi wiki mzima, na vile Bwana ametupa nafasi ya kuwa na wakati wa kutembea na yeye. Can I hear amen? Psalm 40 verse 9 and 10 inasema, I have told the glad news of deliverance in the great congregation. Behold, I have not restrained my lips, as you know, O Lord. I have not hidden your deliverance within my heart. I have spoken of your faithfulness and your salvation. I have not concealed your steadfast love and your faithfulness from the great congregation. Wakati watu wanakuja kanisani kwa ushirika, ndipo mahali ambapo tunaweza mtukuza Mungu kwa pamoja. Tunaweza sema matendo ya Mungu. Na Daudi anasema, nimepeana ushuhuda wa wokovu wako katikati ya makutano ya watakatifu. Sijazuia midomo yangu kusema wewe Mungu yale matendo umenitendea na wokovu katika maisha. Na sijakosa kutangaza uaminifu wa wokovu wako, na sijaficha upendo wako katikati ya watu wa Mungu. Sasa katikati ya watu wa Mungu, hapo ndipo tunakuja kumtukuza Mungu. The church exists to glorify God. Can we say together? Can you say louder? That is priority number one. The church exists to glorify God in every area of your life. Weekdays, ukiwa shambani, ukiwa unalima, ukiwa unakula, ukiwa kazini, ukiwa kwa gari, you are the church, not the building. The church exists, you exist, you as a church to glorify God everywhere you go. Can I hear amen? Popote ulipo, uende ukamtukuze Mungu. Na wakati wa ibada usikose kuja kushuhudia matendo ya Mungu. Jambo la pili, the church exists to disciple believers. Discipling is teaching, kama vile nakufundisha leo. Kanisa lina exist to disciple believers. Disciple is one of the primary function of a church. Kufundisha neno la Mungu, teaching and encouraging and correcting and helping believers to follow Christ. Kufundisha watu neno la Mungu. Hauwezi fundishwa nyumbani, utafundishwa kanisani. Wewe ukiwa kanisa, ukuje kanisa. Wewe ukiwa individual, ulete mwili wako ambao ni kanisa, sehemu ya mwili wako katika jengo hili, uweze kufundishwa neno. Bwana asifiwe sana. Na tunafundisha kutoka watoto mpaka watu wazima. That is why the church exists. That's why unaona kanisa kama hili kuna watoto wadogo na all the groups are represented in the church. Hallelujah. That is the church. So that we may teach people the word. We may groom people, tuambie watu kuhusu matendo ya Mungu, tabia za Mungu, vile Mungu anataka. Watu waelimishwe kuhusu neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. That is the primary lesson for the true church. Kanisa la kweli, disciple people. Si unabii tu kutoka asubuhi mpaka jioni, si kutembea na mguu mmoja, hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Si kusimama tuseme tuimbe ati Roho amesema tuimbe nyimbo 10 mfululizo, hapana. Kanisa linakuwa na oda. Nimesema kanisa la kweli linakuwaga na oda. Can I hear amen? Unajua nishaenda makanisa mengi. Nasema Roho amesema tuimbe nyimbo 15 mfululizo. Non-stop. Na sina shida na hiyo, lakini ni vizuri kuwa na mpango kwa sababu Yesu ni Roho wa mpango. Amen. Bwana asifiwe. Hatuwezi sema ati Roho amesema leo ni ibada ya maombi kutoka saa 2 mpaka saa 10. Lazima kukuwe na mpango. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. So the church is called, exists to disciple believers. Jina la Bwana libarikiwe. We start with the kids, children, and go all the way through the adults. It's lifelong pursuit. Ni maisha ya kuendelea kufundisha kutoka watoto wadogo mpaka watu wakubwa, ili watu wajue Why the church exists. Can I hear amen? Can you say to disciple believers? Si useme to disciple believers. The church exists to disciple believers. Wewe ambao wewe ni kanisa, pia ufundisha mwingine. Amen. You teach others ambao hawajui neno wajue. And that's why tuko na home fellowship, tuko na fellowship kazini kule tunafanya, so that we can disciple other people wajue neno. Amen. Wewe ambao Mungu amekupa neema ya kujua neno, ufundishe ule mwingine hajui. Wewe ambao unajua sababu ya maombi, fundisha yule mwingine hajui sababu yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unajua maana ya ushirika, mwambie mwingine leo lazima twende ushirika. Leo lazima twende maombi. Leo lazima twende kesha. Leo lazima twende tukafunge, kwa sababu the church is called to disciple others. You are the church, you should disciple other people. Sema amen. Because the church is individual, not about the building. Pia jambo la tatu nikasema on Wednesday, na hapa ndio nilifikisha, the church is called to be the light in the world. Kanisa limeitwa kuwa nuru ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu. Amen. Yesu alitumia maneno mawili katika huduma yake. Akasema we are the light of the world, na akasema we are the salt of the world. Now, the church is the light of the world. Kanisa exists because lazima likuwe nuru, likuwe tumaini kwa watu. Hii dunia imejaa giza. Hii dunia imejaa shida na matatizo. Hii dunia imejaa mambo mengi, imejaa watu wa kuvunja wengine moyo. Can I hear amen? Sasa kanisa limeitwa kupea watu tumaini. Amen. Wale hawana chakula, kanisa limeitwa kuwapea chakula kama kanisa lina uweza. Bwana asifiwe. Wale hawana nguo, hiyo sasa inaitwa mercy ministry. The light, giving people hope, giving people courage, kuwatia moyo, kuambia ya kwamba sisi ndio tumebeba nuru ya Yesu, na Yesu angetaka tupitie katika nuru, tupitie katika mwanga. Kanisa linalotembea na Yesu linaonyesha wengine mwanga. Na Yesu akasema huwezi wekelea akisha taa alafu uifunike. Kazi ya taa ni kuonekana. Kanisa lazima lionekane katika jina la Yesu. Nimesema kanisa lazima lionekane kwa jina la Yesu. Si tu kupea watu chakula na misaada, hata kwa matendo mazuri. Watu watamani maisha yako. Watu watamani tabia zako. Watu watamani ile kanisa unaenda. Can I hear amen? Watu watamani vile unaongea. Watu watamani Mungu wako. Sema amen. The church is called to be the light of the world. Kanisa limeitwa kuwa nuru. Kule unakaa, watu wajue umeokoka. Watu wajue tabia zako. Watu watamani Mungu wako. Haleluya. Watu watamani ile kanisa unaenda, ile miujiza unatendewa ile kanisa unaenda, vile mnapelekana na Yesu. Lakini kama hakuna taa inaonekana ndani yako, then there's a problem. The church exists to be the light of the world. Amen. Amen. Inua mkono sema, I am the light of the world. Wewe ukiwa nuru, nuru haifichiki. Taa ikiashwa usiku, giza inapotea. Hallelujah. Hivyo ni kumaanisha everywhere you go, the church must be visible. Kanisa lazima lionekane. Amen. Ukikutana na watu wakipigana, kuwa mpatanishi. Amen. Ukipata watu wakitukanana, wapatanishe, waambie haikwendagi hivyo. Amen. Ukipatana na mtu ambaye ako na njaa, rudi kwa mfuko, mpe 50 ya kule. Amen. Tafakari kuwa baraka kwa mtu ikiwa una uwezo. Amen. Hallelujah. Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Sema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Be the light. Mahali kuna giza, wewe ni nuru. Mahali hakuna tumaini, wewe ni tumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali Mungu amekupa msaada, saidia. Hatujakuwa able sisi wote, tuko differently abled. Sisi ni watu ambao tumewezeshwa kibinafsi. Mwingine yako nazo, mwingine hana, lakini kila mtu ana kitu ya kubariki mwingine. Amen. Labda kuna watu hawana nguo na wewe uko na nguo tatu, unaweza sema hii nguo wacha itumike na mtu. Bwana asifiwe. Kama vile niliwaitisha nguo last year tukapeleka huko Pokot. Amen. Naambiwa zinafanya kazi mzuri na watu wamevalishwa nguo na uchi wao umeisha. Hata hii mwaka nafikiri tutafanya hivi. Simseme amen. Si tu chakula, hata nguo, hata mavazi, kwa sababu kanisa limeitwa kuzimba mwanya ambapo kuna mwanya, kuwa msaada kwa watu ambao hawana msaada, kuwa tumaini. Sema amen. May the Lord make you to be the light of the world. May the Lord make you to be the light of the world, giving hope to the hopeless in Jesus' name. Wacha mwangaza wako ushine. Amen. Nyumbani, kazini, popote na popote ulipo, kila kitashine si wewe, ni matendo mazuri ndani yako, kwa sababu Yesu amefanyika nuru kwako na wewe ndio kanisa, na the purpose of the church is to be the light. Amen. Watu wakiona kanisa wanaona tumaini. Haleluya. Watu wakiona kanisa wanaona msaada. Watu wakiona kanisa wanaona deliverance na uponyaji. Amen. Na unashika jirani unamwambia leo twende kanisa kwa sababu kuna ukombozi wako. Leo twende kanisa, kuna neema yako. Leo kuna baraka yako. Amen. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Watu wale ambao Yesu ameita kuwa nuru ya ulimwengu ni watu wanabadilisha hali ya maisha ya watu kila siku. Hauwezi ishi na jirani na hajui umeokoka. Ni Biblia tu unashikanga unakimbia kanisa. Hata jirani yako ajue umeokoka. Hiyo haina amen. Hata jirani zako wajue umeokoka. Hata wale mnafanya nao kazi wajue. Amen. Hiyo ndio kuwa nuru. Na kusema kuokoka si kusema tu na mdomo, ni matendo mazuri. Semeni matendo. Matendo itaonyesha umeokoka. Vile unaongea, vile una behave. Praise the name of the Lord. Watu wameokoka, they control themselves hata wakati wa hasira. Nipungieni mkono. Hawaropokagwi na maneno wakati wa hasira. They control themselves. They have the spirit of control. Amen. Hata wakati mambo imeharibika, they control themselves. Hallelujah. Watu wakiokoka na wakuwe nuru ya ulimwengu, hawapigani vita vya mwili, wanapigana vita vya kiroho. Hawashumbulii wengine, hawaibishi wengine. Hallelujah. Watu waliookoka ambao ni kanisa wana kiasi ya kufanya mambo. They don't do things overboard. They don't do things extreme. Praise the name of the Lord. Tumpe Yesu sadaka ya makofi. Kanisa linaleta nuru katika giza. Nimesema kanisa linaleta nuru katika giza. Mahali ambapo kuna giza, kanisa linafaa kuleta nuru. Mahali ambapo hakuna tumaini, kanisa linafaa kuleta tumaini. Mtu akija ameishiwa na nguvu kanisani, anapata nguvu ya kuendelea. Anapewa tumaini la kumpenda Yesu. Haleluya. Anapewa tumaini la kuoga. Labda amekuja kanisani hajui kuoga, anafundishwa kuoga kwa sababu Mungu anapenda watu wasafi. Haleluya. Bwana asifiwe. That's why wakati tuliokoka those days tulikuwa tunaambiwa ya kwamba hiyo kanisa zinapeana nguo kwa sababu ukiokoka unang'ara. Si kanisa ilikuwa inapeana nguo. Bwana asifiwe. Ni Yesu kupitia washirika ambao ni disciples wanakusaidia kuoga.
Na nakwambia Yesu anapenda tu mtu ambaye si msafi tu kwa roho, hata kwa mwili. Semeni amen. Is it true? That's why walikuwa wanasema watu wakiingia hiyo church wanapewa nguo. Si nguo tulikuwa tunapewa, ni kufundishwa kuoga. Hata kama ni ya mtumba, unafundishwa kuipiga pasi. Amen. Can I hear amen? One purpose is to bring light to darkness. It is our purpose. We make a difference every day just by existing in the world. Tunafanya tofauti kila siku kwa sababu ya kuja kuwa kwa Yesu kila siku. It is the purpose of the church to bring light in darkness. I declare that you may bring light in darkness. I pray for you that you may bring light in darkness. Wherever you are, you may cause a change. May you cause a change in Jesus' name, because you are the light of the world. Can I hear amen? Tumeitwa kung'aa katika giza. And number 4, to introduce Jesus. The church exists to introduce Jesus. Kanisa limeitwa kupeana mwongozo, kupeana Yesu, kujulishana Yesu ni nani. The church propels the mission of God, who know Jesus and making known in this world. Kanisa liko ili watu wajue Yesu, watangaze Yesu popote walipo, kazini, mashambani, nyumbani, ukikula, everywhere, ushago, ukiwa kwa matatu. Hauwezi tembea na mtu kutoka hapa mpaka Nakuru na bado umemnyamazia. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. Baba Frank, unatoka hapa mpaka Bungoma na mmekaa na mtu hapa na hata hujamsalimia kumuuliza, mimi naitwa Daniel na nampenda Yesu. Ufikishe hapo. Kama anampenda Yesu atakwambia. Semeni amen. Hiyo ni njia moja ya doing evangelism hata kwa matatu. Evangelism si kwenda tu hapa kwa uwanja na door to door. Hallelujah. Hebu nipungieni mkono. Hata kwa matatu kutoka hapa Utawala kwenda town. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba Wycliffe, kutoka hapa Kayole kwenda town, si kuna watu mnakaa na wao? Salimia mtu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The church exists to introduce Jesus every day. Na usiamsumu mtu ya kwamba anajua Yesu, labda hajui. Dakika 10 kutoka pale Soweto kukuja hapa Riverbank na matatu imetosha kushuhudia mtu upendo wa Yesu. Even 5 minutes is enough. Can I hear amen? Bwana asifiwe. Mama Alpha, mahali unaishi, kazini, mahali unakaa, imetosha dakika 5 kuambia mtu kuhusu upendo wa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So the church exists to introduce Jesus. Amen. That is the purpose of you, because we are the body, and the body has many parts. And the body of the church, of the parts of the body makes the church, and Christ is the head. Hallelujah. Na Kristo akiwa Bwana, atakuwa Bwana hata kutusaidia kutangaza kumhusu kila siku. Everywhere you go. Hata kwa kinyozi, hata kwa petrol station. Bwana asifiwe. I usually do that. Either kwa petrol station, kwa kinyozi, everywhere, kwa hoteli. I introduce Jesus wherever I go. Kabla hiyo kikombe ya chai iishe, yule mtu amekuja naye hapo, muongeleshe kuhusu Yesu. Can I hear amen? Juzi nilienda kwa bank hapo Utawala na nikapata dada mmoja. Nikamuuliza, how are you? Akaniambia, I'm fine. Akaniambia, how are you? Nami nikamwambia, I'm blessed. Tukaanza conversation. Bwana asifiwe sana. Tukaanza conversation kabla transaction, akaangalia, akaniangalia, akaniambia na mimi ni mshirika wa yeye, akaniambia na mimi ni mshirika wa KAG area yetu ya Embakasi. Kamuuliza which church? Sijui kama ni check aliona ama ni nini. Aha, wow.
That's why nikamwambia, that's why nasikia kuongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Tukajuana na ni mshirika wetu ambaye ananiserve vizuri pale Equity Utawala. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamuuliza, how can you define a blessing? Kaniambia blessing is no material possession. Tukaanza debate kidogo. Within few minutes kama 10 nilikuwa nimemaliziwa. Tukajuana na mambo ikaendelea vizuri. Amen. So we need to introduce us wherever you go. Hallelujah. Dakika mbili tatu unaweza hubiria mtu. Sema amen. Ambia jirani yako, introduce Jesus wherever you go. Introduce Jesus. Now, kuna mambo matano in the next 10 minutes zimebaki. Nataka tujiulize another question. Why should I go to church? Kwa nini niende kanisa? Tumesema we are the body and we are the body of Christ. Christ is the head. Na tusipuuze kukutana mara nyingi kama ambavyo imekuwa tabia ya watu wengi. Hebrews 10:23 to 25. Why should I go to church? Amen. Why? Why? Kwa nini niende kanisa? Number one reason, in the next 10 minutes, najua nitakuwa nimeangalia kama tano very quickly. Na bado nitaendelea nazo wiki hii na mwezi huu wote. Kuna mambo mengi Bwana ametia ndani yangu ili tuweze kujua the purpose of understanding the true church. Why should I go to church? We go to church to fulfill God's plan. Tunaenda kanisani kutimiza mpango wa Mungu. Can I hear amen? We go to church to fulfill God's plan. Matthew 16:18, hiyo nitakuwa nikiongea in the second service, Mungu akinisaidia. Yesu anasema Matthew 16:18, I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. Nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haita inuka juu yake ama haitaikomesha. Now, to fulfill God's plan, that is the purpose number one of going to church. Wakati tunakuja kanisa, tunatimiza wajibu wa Mungu. Can I hear amen? Amen. So wakati hauendi kanisa, you are not fulfilling God's plan. Si useme amen. The church is God's plan, not mine. Kanisa ni mpango wa Mungu, si wangu na si mpango wako. Not some historical figures. Hapana, si watu waliandika watu waende kanisa, ni Mungu alisema watu waende kanisa. Kwa sababu kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe, na kichwa cha kanisa ni Yesu. Alisema tusikose kukutana mara mingi. Yeye ndio mwenye kanisa, yeye ndio kichwa cha kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Efeso ina describe kanisa kama utukufu na mahali ambapo kuna miujiza. Mahali ambapo kuna utukufu na kumejaa miujiza, hapo ndipo kanisa lipo. Bwana asifiwe. The glory and the wonder of the church is where Christ is. Paul gives tons of instructions for how the church should function. Everything from leaders to discipline to orderly service to giving. Apostle Paul na akina wengine wameongea kuhusu vile kanisa linafaa kukua. Ili kanisa litimize wajibu, kuna mambo inafaa kufuatwa. Kuna tabia, kuna discipline, kuna order of giving, kuna order of leadership. Hiyo ndio kanisa. Wakati tunaenda kanisa, tunatimiza mpango wa Mungu. Inua mkono wako wa kulia, sema Mungu nisaidie kutimiza mpango wako kwa kwenda kanisa kila siku. Can I hear amen? Hatuwezi timiza mpango wa Mungu tukiwa nyumbani, ukiwa peke yako. No, you cannot fulfill God's plan when you are at home. Wakati uko kwa matatu unatembea, hauwezi timiza mpango wa Mungu ukiwa kwako umelala. Kwa sababu kanisa ni watu wa Mungu waliokuja kwa pamoja. Semeni amen. Tunatimiza mission ya Mungu wakati tuko kwa pamoja. Bwana asifiwe. Kanisa lilipandwa ili likuja pamoja.
Planting believers together in churches. Kanisa liliwekwa watu wa Mungu wakuja pamoja, mimi na wewe na huo mwingine, tukafanywa watu waliookoka, tukaitwa kutoka duniani, tukakuja pamoja, tukafanyika kanisa. Sasa mimi na wewe, mimi ndio kanisa. Tusipokuja basi kanisani, hatujatimiza makusudi ya Mungu. Number two, we come to the church. Why do we come to church? To obey God's word. Tunakuja kanisa kutii neno la Mungu. If God said we should do it, how can we treat it as optional? We go to church to obey God's words. Endeni katika nyumba ya Mungu ya maabudu. Msikose kukutana mara nyingi kama iliyokuwa desturi ya watu, kama watu wengi walijizoesha. Kutaneni mara mingi muweze kutiana nguvu. Can I hear amen? Now, the purpose why the church exists is to obey God's word. Wakati tunakuja kanisa, tunatii Mungu, tunatii neno lake. Wakati haujakuja kanisa, you are not obeying God's word. Ukiwa kwa nyumba, you are not obeying God's word. Kwa sababu if it is a Sunday service and you are at home au uko kazini na labda si kuajiriwa, umeajiriwa, it is your own desire not to come to church, then you are not obeying God's word. Can I hear amen? Kwa kama Mungu alisema uende kanisani, you should not take it otherwise. Si useme amen. Nipungieni mkono. If God said we should go, then we should. If God said we should do it, we should. Kama Mungu alisema twende ushirika na wewe hauendi, then you are not obeying God's word. And the purpose of the church, the reason why the church exists is that, why should we go to church? Is that we may go to obey God's word. Can I hear amen? Bwana asifiwe. Then number 3, we go to church to grow. Tunaenda kanisa kukua kiroho. Wakati unaongea kuhusu transformation, kutengenezwa, kuinuliwa, kujengwa, maisha yako kubadilishwa, ni kitu ambacho hauwezi kipata ukiwa kwako kwa nyumba. Bwana asifiwe. So we go to church to grow. Can you say we go to church to grow? Kile unapata leo haukuwa nacho, na kama ulikuwa nacho haukuwa umekipata na huu ufunuo, bado unakipata na ufunuo mwingine. So we go to church to grow. Every day you go to church, you must grow. Every day you go to fellowship, you grow. Every church time you go to prayer meeting, you grow. Can I get amen? Ukienda kwa kesha, you grow. Can I hear amen? So we go to church to grow. Sema, I go to church to grow. Hii wimbo wa Sunday school ilikuwa inasema, if you want to grow, read your Bible and pray every day if you want. Lakini wakati tunasoma neno la Mungu pamoja na tunaomba pamoja, we grow well better than when you are alone. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So we go to church to grow. When you are talking about life transformation, you are talking about something that left to its own standard will be inherited warped. Now, one of the things we need to understand is that saints encourage one another. Wakati tunakutana kama washirika, kama watakatifu, tunatiana nguvu pamoja. Amen. And that's why ukipata mtu ambaye hajakuja church na yule amekuja church, those are two different people. Hata ukijaribu kumwambia leo ibada ilikuwa moto na ilikuwa imechacha, miujiza na ishara ilitendeka, uponyaji na nguvu zilishuka, hataweza kupata hiyo kwa sababu hakuwa. Si useme amen. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. So we come to church to grow and to be transformed, eh? And our standard is raised. Can I get a better amen? There are so many ways and opportunity to grow in and through the church. Kuna opportunity nyingi za kukua kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kanisani kugrow katika njia nyingi, kugrow katika maombi, Kugrow katika neno, kugrow katika service, kugrow katika ushirika wetu pamoja, na hata kujua Mungu zaidi. There are so many ways and opportunity. Na ile utataka wewe kugrow, hapo ndipo utachukua njia na mwelekeo wa kugrow. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Why do we go to church? Amen. To obey God's word, to grow spiritually, to be transformed. Amen. Why do we go to church? If you don't go to church, you cannot grow. If you don't go to church, you cannot have fellowship. Praise the name of the Lord. Then number 4, we go to church to give. Tunaenda kanisani kutoa. Ambia jirani, naenda kanisa kutoa. Kutoa mwili wako kama dhabihu. Amen. Kutoa pesa zako. We have to be in church to learn the heart of my Savior and serve others well. Kutumikia wengine. Yesu Kristo ndio mwanzilishi wa kupeana. The way God loved the world, he gave his only begotten Son, so that whosoever believes in him shall never perish but have eternal life. So we go to church to give. Can I hear amen? We give our bodies. We give our lives to him. Tuna dedicate maisha yetu kwake. Na hata sadaka zetu za mifuko, he expects us to give to church. Hallelujah. Bwana asifiwe. I go to church to support my local church through my tithes and offering. Naenda kanisani kutoa si tu mwili, hata sadaka zangu na sadaka za hiari. I go to church to give whatever I have. Bwana asifiwe. To grow the church, I give because that is why I go to church. I cannot go to church without sadaka because I know the purpose of going to church, number one, is to give my body and my life as a sacrifice and my money. Sema amen. That's why imeandikwa usiende kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Si useme amen. So you come to church, give. Na usikuje kanisa bila sadaka kwa sababu imeandikwa hivyo. I go to church to give, to support my local church through tithes and offering, to support mission by giving. Amen. To care for the needs of the poor in the church and community. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni purpose moja ya why we go to church. We go to church to give. Amen. We imitate our Savior, Christ. He is a giver. He gave up his life. Amen. Alipeana maisha yake. Alitoa uhai wake. So kama kanisa ambalo ni mwili litamuiga kichwa, basi litaendelea kutoa. Kwa sababu kutoa ni sehemu ya kanisa. Nimesema kutoa ni sehemu ya kanisa. Nimesema kutoa ni sehemu ya kanisa. And that's why hakuna ibada inaweza kamilika bila kutoa, hata ya mazishi. Kwa sababu the church exists, the church meet to give. Na kwenda kanisa si kwenda tu kwa kanisa limejengwa. Everywhere there is a fellowship, that is a church. Hata ikuwe ni chini ya mti, bado ni kanisa. Ikuwe kwa hema, bado ni kanisa. Ikuwe ni nje mahali watu wa Mungu wamekutana, bado ni kanisa. Ikuwe ni ibada ya harusi, bado. Ikuwe ni mazishi, ikuwe ni matanga. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo ibada inakamilika bila kutoa. Utasikia hata kwa matanga ni wakati wa matoleo, ni wakati wa sadaka. Can I hear amen? Because we go to church to give. Inua mkono wako sema, I go to church to give. Hiyo isikutoke kwa akili. We go to church to give. Wherever the church is, either ni kwa ushirika wa nyumba, either ni kesha, either ni praise and worship, either ni kwa fellowship, any, name it. Provided is a church, is a gathering of the saints, we must give. Say we must give to support the church to grow. Amen.
And giving is not an optional, it is a command. Hallelujah. Kutoa si request, it is command. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho nitamalizia nayo kwa sababu dakika zangu zimeisha. We go to church to serve. Hii nitaongea nayo mpaka Wednesday, Mungu akitusaidia, in the course of the week, God willing. We go to church to serve. Can I hear amen? We have to be in church to learn the heart of my Savior and serve others. Kutumikia wengine kama ilivyokuwa Yesu ambaye ni mwokozi wetu alituonyesha. Kuna njia nyingi ambao hii ni kubwa sana, sitaimaliza leo because of time, my time is over. But we go to church to serve. Na kuna njia nyingi za kuserve kanisani, na kila mtu amepewa kipawa cha pekee cha kutumikia Mungu kanisani. Can I hear amen? Everybody has a gift to serve God. Hakuna mtu hana kipawa cha kutumikia Mungu kanisani. Hata kama umeokoka leo, hata kama uliokoka jana, hata kama we hauna pesa ama uko na pesa, we ni tajiri, we ni maskini, we ni mdhaifu, we ni mnyonge, you have the capacity at your own level to serve God in your church. Can I hear a better amen? Na kuna sehemu nyingi zinastahili kutumikiwa na wewe na bado umeketi. We serve in church in so many ways. Everyone should have a ministry, preferably at least two. Mwandishi anasema kila mtu ambao ni mshirika wa kanisa kama hili anafaa kuwa na two ministry za kutumikia Mungu. Number one ministry ni gift, ni the area of giving, and the other one is the area to humbly serve. Utafute njia ya kutoa, kwa sababu kutoa mwili wako na maisha yako na pesa yako, that is a priority. Number two, to serve others, to serve the body of Christ. Can I hear amen? Kanisa kama hili lina a lot of places you can serve. Kuna ushering department, kuna praise and worship team, kuna hospitality, kuna cleaning, name it, kuna children ministry, kuna a lot of gaps ambazo zina demand kila mtu akuwe anatumika. Lakini wengi tu wamekuja tu kukaa chini. There are so many areas we can serve God. Nimesema there are so many areas we can serve God. Because we go to church to serve. We don't come to church to sit down. Can I hear amen? We come to church to learn from others. Vile wengine wanafanya, hata mimi naweza fanya. You can copy what other people are doing, na wewe ujiingize katika hiyo kiatu ya kutumikia Mungu, kwa sababu chuma hunoa chuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We come to church to learn to do things better. Tunakuja kanisani kujua vile tunaweza tumikia Mungu vizuri kuliko wengine, na kama vile wengine wanatumia. Kama ni kuimba, you admire singing. Unaweza sema, Mungu, ningetaka kuimba kama Wycliffe, ningetaka kuimba kama Belinda, ningetaka kupiga hii keyboard kama Macharia. Jina la Bwana libarikiwe. Ningetamani kuhubiri kama pastor, ningetaka kuwa usher kama Mama Masi. Jina la Bwana libarikiwe. Ningetaka kujitolea kuwa wa kwanza kufagia kanisa na kupanga viti asubuhi. Ningetamani kuosha choo. Ningetamani kuwa mwalimu wa watoto. Ningetamani kuwa mzee ambaye ana heshima zake kanisani. Amen. Ningetamani kuingia katika department ya wamama niwafundishe neno. Semeni amen. There are so many areas God is calling the church to serve because we go to church to serve. Can I hear amen? Now as I come to close, kwa sababu dakika zangu zimeisha na nimepitiza. Nini swali langu ni hii. Why are you there in church today? Do you know why God has called you to come to church today? You've come to church to serve and you have capacity. Number one, giving yourself, giving your body, giving your money. That is one ministry. The other ministry inasemekana at least every believer lazima akuwe na two, preferably ministry. Two, kama zitakuwa chache sana. Kutoa na kuwa willingly to humble and serve. Bwana asifiwe.
Yesu alinyenyekea akatumia wengine, akatumikia wengine. Na huwezi tumikia wengine kama haujanyenyekea. Lazima kwanza unyenyekee. Ukiwa CEO, ukiwa director, ukiwa nini, you just humble yourself and serve others. Ukiwa na masomo makubwa, ukiwa na pesa mingi, we come to church to serve others, irrespective of our position. And everybody in the church must desire to have at least two ministries in the church. Giving your body, giving your resources, and humbly, humblingly serving others in Jesus' name. Can I hear amen? Ni mkono katika jina la Yesu. We serve by strengthening others. Tunatia wengine nguvu tunapotumika, na pia tunabebeana mizigo, mizigo ambayo inatulemea. Ukisikia niko na prayer item unaniombea, ukisikia niko na shida unanisaidia. We carry each other's burden. Bwana asifiwe sana. Now we come to church regularly, not occasionally. We are called to come to church regularly, regularly, not irregularly. Bwana asifiwe. Not occasionally, regularly. Bwana asifiwe. We should serve God regularly without getting tired. Bwana Yesu asifiwe. So we come to church to obey God's word, to grow spiritually, to be transformed, to give, and even to serve. Nitamalizia hapo kwa sababu dakika zangu zimeisha, na Bwana Yesu atusaidie kujielewa kwa nini tunakuja kanisani. Tumpe Yesu sadaka ya makofi kwa jina la Yesu.